Kilifi hii imekuwa na moto kila mara. Mara unasikia kuna moto sijui wapi, hakuna gari, ama gari haina maji, ama gari haina betri, ama inaenda mpaka karibu na stima pale Watamu. Juzi tulipoteza mtalii mmoja kwa moto na wawili wakaumia vibaya. Tumesema kwamba katika miaka hii miwili mijayo, kila katika bajeti yetu ambayo ya kwanza imeanza mwaka huu, hata bajeti ya mwaka huu tutanunua tena gari zingine 4 za fire. Hizi gari ambazo mnaona hapa hazina tu maji peke yake. Tumenunua pia dawa maalum ambayo hata kama moto ni wa petroli ama ya nini itaweza kuzima huo moto. Itakuwa inachanganywa na hiyo maji, kwa hivyo inaweza kuzima moto uwe wa gasi uwe wa aina gani. Lakini tutaboresha mambo ya mikasa hapa Kilifi. Tunajaribu pia kununua maboti ya baharini ya mikasa. Tunajaribu kuunganisha baina ya wafanyibiashara ambao kesho nitakuwa nao mkutano, tuone vile yale maboti ambayo yanafanya kazi mahotelini ya uvuvi na kaunti itashikana vipi, ili watu wakianguka na mashua baharini tuwe tuna uharaka wa kuweza kuwaokoa, tusiwe na shida. Nimesikia mko na madereva. Hivi karibuni pia utatangaza madereva na watapelekwa waangaliwe vile wanafanya kazi. Na pia tutaandika kazi vijana wengine kila wodi, sio wengi, lakini tutaanza phase 1 tuandike vijana kazi. Kuna wale wataenda NYS kufundishwa kazi ndio warudi. Kuna wale watapelekwa kufundishwa kupiga bendi ya county wakiwa watakuwa wameandikwa na county. Tutabadilisha hiyo yote.